Bwana nashukuru. Bwana namshukuru Mungu. Mimi naitwa Onja Onja Original. Onja Onja wa Simba. Hapana, Simba.
Vipi hiyo hali?
Mimi nimelala kuona ukweli, nimeona kama nashinda. Nimeona nashinda. Hivi safi, hii ni mila. Mila, mila, mila. Ni mila ya kwangu. Hii nimeahidi kwamba Simba atapokuja kuchukua ubingwa nitavaa hivi. Hii chapa hii. Yaani hii ni nini, ni dude fulani yale ya kuota. Ili na unakata unatengeneza kama tunguli. Hii kazi yake hizi nyanga. Hamna. Hamna panya humo wala hamna kunguni. Kifuani. Hizi ni tunguli.
Weka pembeni kimoja hapo alafu kishikilie hicho.
Hapa tunguli. Hii tunguli sio kwamba eti ina kazi kwamba eti ya kumloga mtu. Hamna. Hii tunguli yani ukiwa na pressure, wewe unaoniangalia ukiwa na pressure nimekufunga.
Nani?
Yaani ukiwa na pressure nimekufunga.
Mimi naye au
Kwa hiyo timu itokuwa inaniangalia kwa pressure.
Kama leo
Wakiwa na pressure wamefungwa. Mtu anaweza akaniangalia hamna, sio kwamba eti kuniangalia kufungwa. Kwa timu yani kwa timu yani unaweza ukawa na pressure. Simba kiniangalia ni hali ya kawaida, lakini kwa mgeni akiniangalia da, bwana inakuwaje hapa? Kwa hiyo sasa ukiwa na pressure nimekufunga. Hii hapa ni kioo ambapo nimeichukua kioo nikakipasua nikachukua na nguo nyekundu nikaishonea na shindano. Nikatengeza kama ilizi fulani hivi. Ili kufuli yani ili kufuli yani nimevaa ili nampenda sana rais wangu. Na hapa yani ili kufuli kuvaa ili yani kwa kumwona rais wangu anamkubali maana nikavaa ili kufuli. Hizi shanga za kawaida Wamasai wanauza. Nasema bwana leo nimeahidi Simba akichukua ubingwa basi navaa. Yani navaa hivi ninavyojua mimi. Huu ni mkia wa ng'ombe. Mkia wa ng'ombe yani kama kwa mila za nyumbani. Kwa mila za nyumbani. Yaani mkia kwa wazee walikuwa wanatumia kufukuzia nzi. Nani? Mtu wa Tanga.
Wapi? Mtu wa Tanga. Ndio wanatumia kufukuza hizi.
Kufukuzia nzi.
Na hilo
sio kwa nguo tu. Nimechukua vitambaa vyekundu nikapiga hivi nikapiga hivi. Tayari. Anaungo. Wa kwangu kwamba kama nimeshinda Mwenyezi Mungu kanijalia, basi naomba wapenzi yani wanatembeza na ungo. Yani nitafurahi sana. Yani kama nimeshinda.
Unakubaliana na hiyo?
Amini kwamba
yani kama Simba anashinda basi naomba washabiki yani wote wanatembeza na ungo yani. Yani mimi niweke story. Na mimi niweke story kwamba nimeshinda, washabiki wanatembeze na ungo. Nakaa hapa watu wananibeba. Nasalimia. Mimi nakaa mimi. Nakaa mimi.
Anakaa yeye hapa.
Hapo namshikia nambeba.
Au nataka tuonyeshe itakavyokuwa.
Tunataka kupata hali halisi.
Weka chini, weka chini.
Kaa
kwenye ungo hapo Kenya Mombasa.
Kule je. Kaa bwana, twende bwana.
Simba. Simba. Simba.
Kwani kuna mtu kanuna leo? Kwani kuna mtu amenuna leo?
Sana.
Washindi.
Sasa tumeona una begi nyuma.
Ili tunguli kubwa, ili tunguli kubwa ili. Ili tunguli. Yaani ili tunguli la zamani sana. Na ushirikina hata ukisema eti nilichukua ili nilimwage chini hamna kitu.
Haya maneno ya mkosaji hana la kusema.
Maneno ya mkosaji
kaishiwa mbinu.
Halina kitu.
Kaishiwa mbinu za hela.
Hamna kitu.
Maneno ya mkosaji.
Hamna kitu.
Kaishiwa mbinu za hela.
Hiyo kama tamaduni tu.
Hii tamaduni
tunadumisha upendo na desturi.
Yaani na desturi kwa amani. Yaani sisi wote ni Watanzania, tupendane kwa amani. Leo ni mimi, kesho mwenzangu. Basi tuwe kama hivi wamoja.
Sana.
Mchezo wa leo ni mgumu kusema kweli, lakini kwangu mimi naomba Mwenyezi Mungu naweza nikashinda.
Mawili tu.
Siwezi kutabiri, naweza kama mawili matatu. Siwezi kujua kwa sababu mpira unadunda.
Unaposema Sevilla sisemi Yanga.
Ndio.
Au Maanisha Sevilla kutoka huko.
sawa. Ndio. Sawa.
Hapa hata Barcelona waje.
Wanaweza kufungwa, wanaweza kufungwa, ni usifungwe. Ule mpira.
Hata Barcelona.
Ule mpira wanaweza wakafungwa.
Sio kwamba eti nasema bwana mimi Sevilla leo namfunga wakati mimi sijawahi kuona. Hizi ni mbwembwe. Lakini
unawaelezea nini ambao wako matabani sasa hivi hawajapata nafasi ya
yani wakiona hivi yani kama kweli wengine wananiona hivi, basi naomba wengine waje mchango wao yani jinsi ninavyokubali Simba. Nashukuru sana.
Ali. Yeah.
Maana kuna mtu.